75. Umemsikia Jane anasema yeye aliingia kwa nyumba yake on Wednesday night akapata bwanake na mwanamke kwa kitanda chake. Kamfukuza mwanamke, hakumfukuza bwanake. Na nataka wanawake, specifically wanawake, mwanamke umempata bwanako na mwanamke mwingine kwa kitanda na ukamsamehe. Nataka unieleze, nataka kusikia hii story sababu nataka kuunderstand. Umeingia kwa nyumba yako, hamkatiani, ni bwana yako, ukampata kwa kitanda, au kupigana ukamwambia yule mwanamke mwingine toka uende, na ukalala pale na bwanako. Evelyn ukiwa KK. Evelyn ukiwa KK. Evelyn mtaki kuzungumza. Rosie ukiwa Kawangware.
Sasa Anitah Reay,
Niko salama kabisa Rosie, niambie.
kukumisi nayo my dear.
Niko salama mami, nieleze sasa.
Ingawa siku hizi bado Radio Jambo, lakini ajili nataka kukuambia hivi. Kama kuna kitu mwanamke hawezi samea mwanaume kwa hii dunia ni kumpata kwa bedi na mwanamke mwingine. Ingawa haijai nifanyikia mimi, lakini siwezi.
Sawa sawa. Nataka wanawake wenye ushajipata kwa situation. Masikia je, ni wiki, I mean last week. Si ati ni kitambo, aliingia kwa nyumba yake akapata mwanamke mwingine kwa kitanda chake. Hata kupigana akamwambia tuko upole, toka uende. Na akalala na ikaisha. Saumu ukiwa Webuye.
Hello, sasa
Niko salama kabisa mami, niambie.
ya poa. Nakusalimia tu ni tarehe, mambo vipi?
Nieleze sasa. Niko salama nashukuru mami.
Okay, ni sawa, bye. Napongeza kipindi.
Aya, asante sana Saumu. Wairimu ukiwa Utawala.
Mimi naitwa Irimo.
Yes, Wairimu.
Nilikuwa nasema hivi, imagine tukisimama katika njia za Mungu na tulinde nyumba zetu ndani ya Mungu na tutegemee Mungu.
Aha.
Mungu anasema hawezi kushindwa kulinda nyumba zetu, kwa sababu kama mwanamke anaweza simama na nyumba yake na azidi kuomba, katika ulimwengu wa anga kuna nguvu Mungu anasimama na malaika wake.
Ukweli.
Kwa hivyo hakuna vile jambo baya linaweza ingia kwake.
Sawa sawa, asante sana Wairimu. Wanawake wenye umepitia story kama hii aje, nataka specifically ya wanawake, kama ushaingia kwa nyumba yako ukapata mwanamke mwingine kwenye kitanda chako na ukamsamehe mume wako, nataka unielezee hii story. Lilian ukiwa KK. Lilian ukiwa KK.
Mambo.
Niko salama kabisa Lilian.
Mambo.
Niko poa Lilian, nakupata?
Nataka kusema huyo mwanaume hakuwa serious na ndoa yake.
Aha. Sawa sawa, asante sana Lilian. Pauline ukiwa Kikuyu.
Anitah Reay, mambo.
Yes. Niko salama kabisa.
Nishaishuhudia.
Nini litendeka mami?
Bwanangu alikuwa, mi sikuwa karibu. Bwanangu akaniambia, tulikuwa tunahama place yenye tulikuwa tunaishi. Nikamwambia wewe hama, mi nitakuja. Akahama, the following day mi nikakuja. Imagine nilimpata tu na mwanamke kwa bed swali.
Kwa kitanda chako. Na ulifanya nini mami?
Sikufanya kitu, niliwapata nikatoka tena nikaenda.
Na ulimsamehe?
Nilimsamehe sahi, hata tuko na yeye. Ilikuwa this year mwezi wa 4. Nikamsamehe, bado tu tuko na yeye. Imagine kukakaa kidogo, hata sahii niko na mimba, niko na 6 months. Nilishika mimba mwezi wa 7, lakini nilikuwa na stress mingi hadi nikakuwa na shida mingi sana.
Mbona ulimsamehe mami?
Nilishindwa tu. Nilimsamehe tu, niliona sina otherwise, wacha tu nimsamehe.
What do you mean hauna otherwise mami?
Ni venye nilikuwa nampenda.
Kwa hivyo ulimsamehe sababu unampenda. Na ashairudia tena.
Sirudia, lakini bwanangu mi sijai mwamini tangu hiyo time. Juu nilikuwa namwamini kama hiyo.
Ili nyumba yako na watoto wako na mzee wako umempata na mwanamke mwingine kwenye kitanda. Mbona unamsamehe? Kio ukiwa Maringo.
Yes, Anitah Reay, mambo.
Niko salama kabisa, niambie.
Mimi nishaipitia masaibu kama hiyo Anita.
Nini happen mami?
Last week hata si kitambo.
Oi, niambie mam.
Nimepata bwanangu na sistangu kwa kitanda.
Umeoana miaka ngapi?
Miaka 4 tu.
4 years.
4 years in marriage.
4 years in marriage. Na sister yako ni mdogo, ni mkubwa, alikuja kutembea? What happened, mami? Nipe story.
Sistangu ni sistangu mkubwa, ni 3 older.
3 years older, huh?
Yeah.
Uh-huh.
Sasa alikuja vile mtu anakuja kusalimia sistake Nairobi. Sasa mimi nilimkaribisha kama ndandangu juu nampenda na namuamini.
Naelewa mami.
Sasa ilifika time nilimwacha kwa nyumba, nikatembea town, kuna kitu nilikuwa nimeendea. Kumbe bwanangu anatake advantage, ameona tu ni kama nimewapea space. My friend, sikuamini vile niliona.
Uliingia kwa nyumba ukawapata kwa kitanda.
Naked, naked.
Mami, ulifanya nini?
Nilishtuka tu nikasema sijui nimuache, sijui nifanye nini.
Na ulifanya nini mama?
Nimechanganyikiwa tu, niliwaacha mi nikatoka nikaenda kwa bradhangu mkubwa Kitengela.
Ulimwambia ukweli?
Nilimwambia kila kitu. Sasa hata sistangu amekosana na bradhangu, anamuuliza kwa nini alinifanyia hivyo, but ati alimwambia ni bwanangu aliseduce sijui nini.
Ah, na utamrudia mama?
He, kufanya nini?
Kwa hivyo yeye imeisha hivyo.
Nimechoka kabisa, nimechoka Anita.
Nishaifanya hivyo mbeleni ama ilikuwa mara ya kwanza tu mami?
Sasa sijui, siwezi sema hajaifanya juu mimi hiyo ndo nilimpata.
Pole sana mami, pole sana. Terry ukiwa Kibra, pole sana. Minsland ukiwa Rapture Road.
Mambo Anita.
Niko salama kabisa.
Anita, mimi sijawahi mpata, lakini niliona mtoto.
Aha. Mtoto amefanya nini?
Mtoto ndiye niliona wameniletea mtoto amezaa.
Alikuletea mtoto?
Nilisikia tu mwanamke amezaa mtoto, wanaleta kwa boma, mwanamke amezaa mtoto. Na si kumsamea, hiyo ndio ilikuwa mwisho wangu na yeye.